Narudi kwanza nimpeleke mama. Nataka nimpeleke kwanza mama.
Unapeleka mama kwanza.
Yes. Mke wangu hivi vitu hajazoea.
Pendeza kweli.
Umependeza sana DC.
Kawaida yake hela, kawaida yake.
Hongera sana.
Mashallah.
Hadha min fadhli rabbi.
Naam.
Huyu ni mke ambaye nimekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikaona kakaangu MWIJAKU umeanza kuingia, kwanza ulianza kuangalia usalama kwanza.
Lazima ukaangalia usalama sehemu atakokaa mke. Mke huwezi kumsimamisha hivi, ni kosa. Hata nyinyi mnanikosea.
Vipi shemeji?
Shemeji, una neno gani leo?
Huyo sio mtu kuongea.
Shemeji
Jamani, mshamsikia mke wangu mambo kuongea ana.
aseme tu neno kwa sababu ya wifi yake.
Hapana. Okay, unaambia nini? Wifi yako.
Namtakia ndoa njema, Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake ikadumu, yeye na mume wake wapendane, wasikilizane, wavumiliane, ndio kikubwa.
Kama aige ndio mfano wetu sisi.
Na nini umekipenda Mrs. MWIJAKU kwa hii harusi ya AZIZ KI na Mobetto?
Kila kitu nimependa, kila kitu. Kila kitu kiko fresh, nimependa kila kitu.
Unatamani mwambie nini Hamisa Mobetto kwenye ndoa yake?
Si nishamwambia kwamba namwombea kila la heri, Mungu ajalie watoto wengi na mume wake wakaenjoy maisha. Kwa kweli maisha ya ndoa ni matamu.
Labda angetamani kusikia kitu kutoka kwako, kwa maana ya wewe kudumu kwenye ndoa yako na mista wako na furaha inaonekana kila siku, labda mwambie kitu ategemee afanye nini ili aweze kudumu kama ambavyo unadumu wewe.
Kwenye ndoa kila mtu ana tabia zake, lakini kikubwa kuvumiliana, kwa sababu mnakuwa mmekutana watu wazima, kila mtu alikulia na makuzi yake, kila mtu yani mmekutana watu wazima kwa kifupi. Kwa hiyo inatakiwa mvumiliane, kuna vitu unabidi umvumilie mwenzako, mwenzako naye akuvumilie. Basi
Ila wewe na MWIJAKU mnapendana.
ndio tunapendana sana,
Mwaka wa 10.
Hebu mwambie kitu kizuri mumeo
nampenda sana sana.
Ndio maana yuko hapa kona ubavu wangu.
MWIJAKU.
DC kama DC, DC kama DC. Mkeo okay.
Mtajifunza mengi kupitia maisha yangu ya ndoa. Na niwaambieni ndoa ya Hamisa haitovunjika. Amefundwa akafundika na nimempa misingi ya kuishi na mume inshallah biidhnillah.
Katika
Wao waendelee kuvujisha, lakini usiku wa leo utatrendi. Mizali mimi niko hai, haiharibiki. Waposti watakachokiposti, so wanafanya makusudi kutoa upepo, unarudi. Mimi nishaingia hapa, upepo unarudi.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kiki kupoteza ukubwa wa harusi ya Azizi.
Wewe unamjua roho mbaya Mwambino, mnaijua nye. Hem, tupisheni tuondoke.
DC, mkeo ametia neno, ametoa neno kwa bibi harusi kama kumfunda kwa upande wake. Wewe hujampa neno AZIZ KI.
Kikubwa Hamisa ni star. Yeye ni star. Waachane na mitandao, wafanye maisha. Lazima ujizibe data. Tupeni ruksa kwanza nimpeleke wife. Tutarudi baadaye kuongea michambo yetu. Siwezi kufanya michambo. Naomba njia. Nikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi na asiyeifuata hatakuwa na mimi. Tunaelewa? Kwa hiyo Bwana AZIZ KI ametekeleza sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unatekeleza kitu ambacho kimefanywa na Mtume kipenzi cha Mwenyezi Mungu, we ni nani ulete uasherati eti utrendi uasherati? Wavue hata nguo. Nini message na kubusiana busiana? Wavue hata nguo. Usiku huu utakuwa usiku wa tofauti. Hilo nakuhakikishia. Usiku huu utakuwa usiku wa tofauti na historia itaandikwa hapa. Wameshaoana, leo tunasherekea harusi yao, hakuna kingine, hakuna kuzuia.
Sawa sawa. Kwa tafsiri hiyo MWIJAKU, unahisi ndoa ya AZIZ KI na Hamisa Mobetto itakuwa ni top ngapi kwa ndoa ambazo zimefanyika Tanzania kwa ukubwa?
Yuko bwana mmoja kutoka Nigeria alisema ndoa ya Davido na ndoa ya AZIZ KI na Esma Platnumz na Hamisa inaenda kufikia kiwango sawa, lakini
Huenda
huenda Davido amepitwa kutokana na usiku wa leo utakavyokuwa.
Mashallah.
Kubwa sana.
Kwa sababu ndoa imekuwa ya kifahari, ndoa zimekuwa tatu, Hamisa kavaa nguo zaidi ya 8. Toka nchi za Afrika Mashariki au Afrika kupata uhuru, hakuna mtu aliyoingia kwenye harusi kuvaa nguo zaidi ya 8 za mishono ya ghali, hakuna.
Hamisa peke yake.
Hamisa anaingia kwenye historia hiyo.
Sawa sawa.
MWIJAKU, nilikuwa nazungumza na mjomba wake na Mobetto hapa, lakini kaja na zawadi lakini ameshindwa kuingia. Labda kuna namna unaweza ukamsaidia.
Amekuja na zawadi gani?
Hebu mueleze.
Kwanza nimpe hongera kwanza.
Mbuzi.
MWIJAKU, umefanya jambo kubwa.
Ndio.
Umefanya jambo kubwa sana.
Ndio.
Na katika watu ambao wanasema hata kama naondoka leo unasimamia vitu.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akulinde na akusimamie kwa kila jambo.
Sodakta.
Watu ndio nyinyi.
Na ndio sisi hapa tupo ile shughuli yetu.
Na kitu kingine mimi niongeze, udugu, ukisikia udugu ni kubebana.
Ndio.
Umelifanya jambo la heri, sunna adhimu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba hatua zako ulikuwa unafanya jambo gani. Umezungumzia uasherati hapa, jambo ambalo Mwenyezi Mungu analikataa.
Tutaki mambo ya usherati. Zinaa tutaki.
Mimi nimetoka Mafia, nimeingia hapa, hamna uchawi.
Mafia. Umeleta uchawi? Tubebe.
Nimeleta zawadi moja matata, mtoto katuheshimisha.
Tunataka na uganga bwana.
Mtoto uganga uji mganga, uganga sisi tuna uhakika.
Ndio.
Nimeleta kitu mtoto nataka apate kuwaheshimisha. Unajua kuna watoto wa roho za kukunja wale wanamchafua mtoto, lakini mtoto katuheshimisha.
Ndio. Neno limeandikwaje? Nataka nione.
Neno limeandikwa kijiji kidogo Mbeya, wa Mbeya, hebu tusome vizuri hapa.
Tupe neno mjomba. Wambea milioni
Wa Mbeya milioni. Soma vizuri MWIJAKU.
Kijiji.
Kidogo wa Mbeya milioni. Jambo zito hilo.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Ashari sana. Sasa nilikuwa mwenyewe niko kwenye maradhi na homa. Kwa hiyo bwana we, nilikuwa na malaria.
Una enia?
Mimi niko bomba, niko bomba.
Nikajua enia.
Kwa hiyo sasa,
Mbona mmeshtuka kusikia enia?
Tusha nayo bwana.
kwa hiyo kilichofanyika, hamna hivyo vitu sasa hivi havipo.
Watu wa Mafia ndio ugonjwa wao mkubwa huo. Enia wanakula sana madafu.
Tumevisafirisha hivyo. Kwa hiyo mtoto amenigusa.
Ndio.
Na watoto wale wanaoleta, mimi nataka tuwaue mdogo mdogo. Yaani wenye roho mbaya.
Ndio. Ndio.
Unaambia acid huwa I enjoy.
Kabisa.
Kila siku anakonda maradhi hayajui.
Ndio, ndio.
Sasa nataka tuwaue. Muona hii kitu? Huu mzigo bwana ni wa Hamisa.
Ndio. Basi.
limefika hilo.
Nimefika, tulia hapa na kufanyia utaratibu. Tena nitatamani wakati bibi harusi akifika tuanze nakshi nakshi ya pamoja.
Sawa sawa. Sahihi. Sahihi.
MWIJAKU, unahisi kwa mastaa wengine wajifunze nini kwa Hamisa Mobetto?
Yes, uvumilivu na ustahimilivu, yani kila kitu kinapangwa na Mungu. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri.
Kila mwenye yeah.
Alafu kaa ukijua riziki yako kama ipo ipo tu, hata uzae na uzae watoto 2000, kama Mungu amesema utazaa, utaolewa, basi utazaa, utaolewa, utaishi kwenye ndoa yako. Kuwa na subira tu.
Sawa sawa.
Hasa niongee na single mothers. Single mothers, nyinyi mlikuwa mnajua kama iko siku Kusa ataishi na Aunty Ezekiel na anakwenda kuzaa mtoto wa pili.
Pana.
Sasa mlikuwa mnajua kama Hamisa ataolewa ndoa kubwa namna hii?
Toe ilobarikiwa.
Watu wengi. Kwa hiyo niwaambie single ladies, hello single ladies, kokote ulipo, don't lose hope. Jipige kifuani mara tatu, sema yes my time, utafika wakati wangu.
Sawa sawa. DC MWIJAKU
Katika harusi ambazo ushawahi kuhudhuria MWIJAKU tangu uanze kuwa star, hii harusi unaita namba ngapi?
Hii ndio harusi ya kwanza, na mpaka kitasimama kiama hakuna harusi kubwa kama hii tena.
mpaka
Mpaka kiama.
Mpaka kitasimama kiama hakuna ngamia ushiko.
watu wamesema kuna ngamia wanakuja kuchinjwa shinaozi.
Uasherati huwezi kufanikisha. Mwesherati ni mwesherati, yule ni mwesherati mwenzie mapua.
Lakini ulimpa pole mara kwanza ulimpa pole.
Nilimpa pole, ndio of course nimempa pole kwa sababu mtu anakachafua, anakuchafua mwanaume. Lakini kwa ninavyomjua, kama angekuwa amechafuka angemwambia wakili wake aandike demand notes. Nilivyoona mpaka mchana demand notes hamna, nikajua ni uwehu tu, ni upumbavu kama mpumbavu mengine wanayofanyaga.
Unaamini story?
Amepanga ili kuharibu usiku wa leo. Mimi namfahamu vizuri Mwambino, namfahamu kama tebo ya 10.
Okay.
Unajua tebo ya 10? Namfahamu vizuri yule.
Unadhani shughuli hii kuharibika anapo,
Ongeza 10 tu.
Haiwezi kuharibika. Haiwezi kuharibika.
unadhani ni wivu?
Ni wivu, roho inamuuma kwa sababu alitegemea Hamisa atakuwa kasopata, lakini leo ameenda kuheshimishwa. Leo uongozi wa Yanga huko hapa, maana yake ni serikali ile.
Lakini MWIJAKU wewe ndio ulikuwa wa kwanza kabisa kuna kusema.
Yes, nilikuwa namtia nguvu asira Aziz Ki aoe. Nilisema una ili nimtie nguvu. Umeona mzigo alioweka? Nani kaolewa kwa milioni 30? Nani kaolewa kwa ng'ombe 150 hapa? Nani Afrika?
Inshallah, inshallah.
Sasa ni hasira zangu zile. Ule ni mkakati. Ndio maana naambieni someni muende muweze kujua psychological. Unaweza kumtocha mtu. Nimemtocha.
Sawa.
Sawa sawa. Uliposti pia kumwambia Harmonize anakosea mashabiki zake kwa sababu ya Abby Chams.
Akazalisha kale katoto katamkimbia. Watoto 2000 hao wepesi wepesi wanaruka ruka. Kwa hiyo nilikuwa naomba amzalishe.
Okay. Za chini chini kabisa tuseme kwamba baada ya Hamisa Mobetto kufunga ndoa na Aziz Ki, kuna ndoa gani nyingine ya star mkubwa ambayo inakuja?
Kikubwa ndio nilichokuwa nataka. Wasubiri mwakani kwa sababu hakuna ndoa utakaweza kuifunika hii. Itaonekana ni kituko tu. Nani kwanza atahudhuria? Tunaingia kwenye uchaguzi. Watu tuna focus na uchaguzi. Baada ya harusi hata serikali itatoa tamko. Kama una ndoa yako utafanya 2026 au baada ya Oktoba.
Ni zawadi gani pia ambayo umemwandalia Hamisa Mobetto?
Kilichobaki ni hawa.
Of course mimi leo nitamkabidhi hati ya kiwanja, nimemnunulia kiwanja. Lakini pia nina zawadi kutoka J5 Lingeries Tumekuja na milioni 10 tutamkabidhi pale na kiwanja beach plot.
Sawa.
Na pia safari ya kwenda Burkina Faso au Ivory Coast ipo.
Arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo atakavyoamua Aziz Ki lolote, Hamisa lazima afuate.
Kuna ndugu wa upande wa Naam.
Ndugu wa Aziz Ki wapo na tulikuwa nao msikitini na huku tunakuwa sema nyinyi hamwajui, mnawapisha mnapiga nao vikumbo, mngepata exclusive. Ujuaji unawaponza.
Kwa nini mamake
Ah, ndo kutoka jua sasa.
Yule sio mama yake, wazazi wake walishatangulia mbele ya haki, nilishasema.
Na
Wazazi wake walishafariki.
yule ambaye
Step mother sio biological. Na mwenyewe alisema mimi sio biological. Alisema, au wewe ufuatilii? Mwandishi wa wapi? Alisema I am not biological mother. Alisema wazazi wake walishatangulia mbele ya haki. Tumsikilize nani?
na yule anasema
lakini ndio upande wa mume.
Ndugu wa mume wapo. Bibi yake Aziz Ki katoa baraka, mama yake mkubwa katoa baraka, na ni mimi miongoni watu niliongea naye.
Sawa.
Kwa hiyo achaneni maneno ya hovyo mnayoyasikia.
Sawa, MWIJAKU, tangu siku ya mahari, harusi yenyewe mpaka leo siku ya sherehe, wasanii wa kike ambao wa karibu sana Hamisa Mobetto kwenye industry.
Leo wote wanakuja, leo wote wanakuja. Wema alikuwa anaumwa, unajua matumbo ya wanawake yale.
Okay.
Tumbo lilikuwa linamuuma, lakini wengine ngozi iliwabana, lakini leo nimeambiwa wa free size washone. Posha atakuja hapa, Wema atakuja hapa.
Okay.
Anti ameniambia ataangalia ujauzito leo umeamkaje, lakini amesema atakuwepo hapa. Lakini uopo mmeshamuona kaingia, kapendeza. Wasanii wote mnaojua nyinyi first watakuwepo hapa, na nimeambiwa Zuchu atahudhuria.
Leo.
Zuchu atahudhuria, kadi yake hii hapa,
MWIJAKU ni
Mashallah.
kadi yake hapa, Zuchu atahudhuria.
mashabiki wa
Haumii wala nini?
Aumie nini? Zuchu anajitambua. Zuchu sio mtu wa hovyo. Zuchu ni mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuja kuwa baraka kwa Afrika, na inshallah Mungu atampa mume mwema.
Amina.
Inshallah isi. Basi sisi tuko
kuna mashabiki wa soka wanasema kwamba ni kama Aziz Ki wanataka Young Africans kumbakisha, maana kuna baadhi ya vilabu vingi
Asa, hayo maamuzi ya mkewe sasa wewe huwezi kuyaingilia. Mkewe ataamua ubaki au asibaki. Mimi naye tukiingia tutafikiriwa vibaya ndugu yangu, kwa sababu tayari mtu ana mke wake.
ndio. Sawa.
Maana nimeambiwa Hamisa ana stand kama manager sasa hivi wa Aziz Ki. Kwa mikataba yote itapita kwa Hamisa, ataikagua, ataiangalia. Endapo atapokea ofa nchi nyingine, maamuzi atakuwa kwa manager acheze wapi. Kwa hiyo kama kuna mtu anajishauri kujifanya ushauri hawezi kumshauri. Sasa hivi tayari manager official wa Aziz Ki ambaye atakuwa anapokea maokoto ni Hamisa.
na ili nani pia Engineer Hersi ni kati ya marais wa Yanga ambao pia wamesimamia kwa uzuri sana kwenye hili jambo.
Barabara. Hajasimamia, kapewa maelekezo na wazazi.
Maelekezo
Yes. Ndoa usimamii, ndoa inapangwa na Mungu.
wewe una kipi cha kumwambia?
Hapana, he's doing very nice. Amefanya kazi yake nzuri, ametekeleza wajibu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Imefanyika.
Kwa amepata pale, amepata thawabu. Mkimkuta Engineer Hersi peponi msishangae. Hizi ni baraka.
Ndio.
Hatua nzuri.
Unaita ujuaji? Unaita ujuaji kwenye elimu ya dini?
Sasa DC, mbona kwa Diamond unapinga sana?
Hawezi kuwa mwasherati, ni mwasherati tu.
Tuombe dua labda.
Hapana, hafai kuombewa dua. Mjalana kaumu Lutu. Namwombeaje dua? Kaumu Lutu, nipisheni nende.
Kaumu?
Kwa jambo hili ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz, unafikiri labda ni asilimia ngapi mashabiki zake ambao labda wanahisi kwamba
Kaumu Lutu. Hana mashabiki. Nani kwambia Mwambino ana mashabiki? Wanamshabikia watoto 2000 wote wanamfuatilia Hamisa sasa hizi. Wanamfuatilia nani? Anaimba nyimbo za kukopi. Hem, nipisheni hapa.
DC umepoa bwana, kaijo bwana kwenye harusi.
ni nyimbo gani kakopi hiyo?
Niache nikaenjoy.
Ni nyimbo gani ambayo amekopi?
Utazijua tu, wewe si bado mtoto. Wewe bado mtoto.